Kuhangaika katika maisha yao, bali nitakuwa pamoja na wao nikapate kuwaokoa, nitakuwa pamoja na wao nikapate kuwafungua, nitakuwa pamoja na wao nikapate kuwatetea, nitakuwa pamoja na wao nikapate kuonyesha njia zangu na nikapate kuonyesha amani yangu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Maanake aliambia Musa ataenda kuangaza wana wa Israeli kwa nuru za uso wake ili wakapate kuona nuru. Na ndiposa Daudi akasema, Bwana ni nuru yangu na wokovu wa maisha yangu, sitasingizika wala sitaogopa wala sitakuwa na wasiwasi. Maanake wakati Bwana anaponimulikia ama anaponiangaza, sitatembea katikati ya giza. Bwana apewe sifa.
Amen.
Bali nitaenda kutembea katika mapito yaliyonyoka, nitaenda katika njia inayostahili, na katika hiyo njia Mungu ataniaminia baraka zake, Mungu ataniaminia kibali chake, Mungu ataniaminia utukufu wake. Bwana apewe sifa.
Amen.
Daudi akasema ni pale, kwa kuwa amenijua jina langu, ataniita nami nitamuitika, nitakuwa pamoja naye taabuni na nitamwokoa na kumtukuza na kumwonyesha wokovu wangu. Haleluya.
Amen.
Kwa kuwa mahali pale umetamani sana kumwabudu Bwana, umetamani sana mahali pale kumtumikia Jehova, umetamani kukaa katika njia zake, kukaa katika wema wake, kukaa katika baraka zake. Bwana apewe sifa. Yeye amesema atakuokoa na atakuwa pamoja na wewe taabuni na atakuonyesha wokovu wake. Bwana apewe sifa.
Amen.
Atakuonyesha uzima wake katikati ya njia ya walio hai. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo tunapoomba siku ya leo, ni ombi yangu Mungu akapate kukuangaza kwa nuru za uso wake. Mungu akapate kuangaza njia zako na akapate kuangaza nyumba lako. Kule kulikuwa na giza, Mungu apate kuondoa giza. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kule kulikuwa na mahangaiko na mateso na masumbuko, Bwana akapate kuondoa mahangaiko na mateso na masumbuko, na akapate kuachilia amani yake akapate kutawala. Jehova akapate kuachilia nguvu zake zipate kutawala. Jehova akapate kuachilia amani yake akatawale moyo wako. Bwana apewe sifa.
Amen.
Ili ukapate kuwa na neema na ukapate kuwa na uwezo wa kumsifu ukiwa katikati ya nchi ya walio hai. Daudi anasema nitakaa ndani ya nyumba la Bwana, sitakufa bali nitaishi, ili nikapate kutangaza matendo ya Jehova, nikapate kutangaza kazi zake Mwenyezi Mungu, nikapate kutangaza matendo yake Mwenyezi Mungu ambaye ametenda katika maishani mwangu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Ni vyema zaidi mahali pale katika moyo wako Bwana akapate kujaza neema yake. Bwana apewe sifa. Ili ukapate kuwa na kila sababu ya kutazama uzuri wake, ukapate kuwa na kila sababu ya kumtukuza, ukapate kuwa na kila sababu mahali pale ya kutangaza matendo ya Jehova. Haleluya.
Amen.
Ukapate kutangaza ukaseme Mungu anaweza, Mungu anaokoa na Mungu anafungua, Mungu anatakasa na Mungu anasamea, Mungu anabariki na Mungu anainua na Mungu anaponya kwa jina la Yesu Kristo. Bwana apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
So tunapoomba siku ya leo, kama vile mchungaji amesema, ni vyema ukapate kufungua roho yako na moyo wako ili Bwana akapate kusemezana roho yako. Wakati Bwana anaposemezana katika moyo wako, wanga anaondolea roho yako huzuni. Bwana apewe sifa.
Amen.
Anaondoa fedha katika roho yako, anaondoa kufika mwisho katika roho yako, na katika ulikuwa na mawazo ya kufika mwisho, yale mawazo Mungu anayaondoa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Anakupa mawazo mapya ambayo ni mawazo ya kuendelea, mawazo ya kunawiri na mawazo mahali pale kuwa na matumaini. Haleluya.
Amen.
Maanake ameambia Yeremia, niko na mawazo mema juu ya maisha yenu ili nikapate kuwapa mema katika siku zenu za usoni. Bwana apewe sifa.
Amen.
Nikapate kwa matumaini ya kukaa milele na milele. Siku zenu za usoni, wakati mahali pale mtakuwa na taabu. Haleluya.
Amen.
Naye Paulo akaambia Waebrania wakapate kusongea katika kiti chake cha rehema. Haleluya.
Amen.
Katika madhabahu ya Bwana wakapate kutoa neema na rehema za kuwasaidia wakati wa dhiki, wakati mahali pale na katika anga ya shida. Mungu anaambia Daudi, nitakuwa pamoja na yeye wakati wa taabu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Ili nikapata kumuokoa na nikapata kumuonyesha mambo makubwa na makuu yenye mahali pale haijaingia katika moyoni mwake siku hata moja. Bwana apewe sifa.
Amen.
Naye Daudi mahali pale akasema, utakapokwenda na kumtafuta Bwana kwa moyo wako wote. Haleluya. Hapo ndipo Mungu atakuokoa na atakuonyesha uzuri wake. Mungu atakuonyesha amani yake na atakuonyesha baraka zake. Tunapoenda kuomba siku ya leo katika madhabahu. Haleluya.
Amen.
Ni maombi yangu Bwana akuonyesha amani yake. Ni maombi yangu Jehova akuonyesha baraka zake.
Amen.
Ni maombi yangu mahali pale Jehova akuendesha katika njia zake.
Amen.
Ili ukapate kustawi na ukapate kufanikiwa na ukapate kunawiri tangu sasa na hata milele na milele.
Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na Amen.
Na useme amen. Na ndiposa Yesu akawaambia wanafunzi wake wasije wakafadhaika mioyoni mwao wanaomwamini Jehova. Haleluya.
Amen.
Wewe unamwamini Mungu siku ya leo mahali pale Yesu anasema usije ukafadhaika moyoni mwako, usije ukaona shaka wala ukaona hofu.
Haleluya.
Amen.
Endelea kumwamini Jehova, endelea kumwomba Jehova, maanake atakuonyesha uzuri wake. Bwana apewe sifa.
Amen.
Akawaambia, nyumbani kwa Baba yangu kuna makao mengi. Haleluya.
Amen.
Kama sivyo mahali pale ningaliwaambia. Unapokuja kwa Baba yako kuna uponyaji, kwa Baba yako kuna amani, kwa Baba yako kuna ushindi, kwa Baba yako kuna baraka, kwa Baba yako kuna utajiri, kwa Baba yako kunapatikana fedha, kwa Mungu wako mahali pale utapata mali.
Amen. Ndio. Yes. Ndio.
Bwana apewe sifa.
Amina.
Akawaambia, njooni kwangu enyi mnaosumbuka na kulemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha na nitawapa nira yangu ambayo ni ile iliyo nyepesi. Haleluya.
Amen.
Hii nira Mungu anazungumzia kuhusu amani yake, na ndiposa wakati alipofufuka akawatokezea wanafunzi wake na akawaambia, pokeeni amani yangu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Maanake alijua mahali pale wakikosa amani watakaa katika dhiki na katika mahali pale kufika mwisho na kosa matumaini, lakini wakipokea amani, ile amani mahali pale itawabeba, ile amani mahali pale itawainua, ile amani ya Bwana itawaendesha.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Na hii amani Yesu alikuwa anazungumzia, alikuwa anazungumza kwa ajili yake mwenyewe.
Amen.
Maanake hapo juu aliwaambia kana kwamba yeye ndiye njia, ukweli na uzima. Hakuna yote mahali pale aendaye kwa Baba Mungu wake pasipo kupitia kwake. Haleluya. Sasa Yesu akaambia wanafunzi wake yeye ndiyo kila kitu chochote wanachohitaji katika maishani mwao.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakiendea kwa Yesu ataenda kustawi, wakiendea kwa Yesu ataenda kufaulu, wakiendea kwa Yesu ataenda kuinuka, wakiendea kwa Yesu wataenda kusimama na kudhibitika.
Ndio. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Wataenda kuwa na wimbo mpya ndani ya vinywa vyao ili wakapate kutangaza sifa za Mungu wao. Haleluya.
Amen. Amen.
Wakapate kumtumikia na kumwabudu Bwana katika haki na kweli siku zao watakapokuwa mahali hapa duniani. Haleluya. Na mpendo, nikwambie siku ya leo jambo Mungu amekuwa akinifundisha na kunifunulia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakati unaomtafuta Mungu mahali pale, usitamani kumtafuta Mungu ukiwa na watu wengine. Haleluya.
Amen.
Maanake Mungu aendangi na wingi wa watu, bali anaendanga na mioyo ya wateule wake.
Mm.
Haleluya.
Amen. Amen.
Anatafuta ile roho mahali pale inayompenda, ile roho mahali pale inayomtafuta kwa bidii. Haleluya.
Amen.
Ile roho mahali pale iko na kiu, ili akapate kuisindisha na akapate kuinyesha. Haleluya.
Amen.
Ikapate kuwa na kushiba na kuinuka na kunaenda kuendelea. Kwa sababu ya sifa.
Amen.
Na wakati unapofanya mapatano yako na Mungu wako, hapo ndipo utaenda kuona mkono wake Mwenyezi Mungu. Basi apewe sifa. Na mapatano ya Jehova unaenda kuyafanya wakati unaposimama katika nafasi yako.
Amen.
Basi apewe sifa.
Amen.
Katika nafasi yako, katika anga ya maombi, katika anga ya kusoma neno takatifu, katika anga mahali pale ya kumwabudu na kumsifu. Basi apewe sifa. Na kutenda kazi yake na kufanya matendo yake, hapo ndipo Jehova ataenda kukutana nje ya moyo wako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hapo ndipo Jehova ataenda kusikia kilio chako.
Yes.
Hapo ndipo Jehova ataenda kujionyeshana ili akapate kupumzia roho yako na akapate kuipa amani na nguvu na mamlaka na uwezo kutoka mja mbinguni.
Ndio. Mm.
Haleluya. Kwa hivyo ni vyema siku ya leo mahali pale kuombee.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ili ukapate kuwa na nafasi ya kuwa ndani ya nyumba lake Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nikawa nikifunza watu kule Nairobi, wakapate kuheshimu siku ya Sabato. Bwana apewe sifa.
Amen.
Siku ya Sabato ni ile wakati umeweka na ile nafasi mahali pale umetenga ya kukutana na Mungu wako. Haleluya.
Amen.
Wakati mahali pale umesema wakati wa usiku nitakuwa nikiomba masali mawili ama sali moja. Mahali pale ni siku ya takatifu mahali pale, ama ni saa takatifu ya kukutana na Mungu wako. Ni vyema mahali pale wapate kuiheshimu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Maanake unaposemezana Mungu wako, hapo ndipo Mungu wanga na anga vitu zake ndani yako. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kama ulikuwa unahitaji uzima, anaweka uzima ndani yako.
Mm.
Kama ulikuwa unahitaji uponyaji, anatia ndani yako.
Ndio.
Kama ulikuwa unataka mahali pale kupokea fedha, anaweka ndani yako. Bwana apewe sifa.
Ndio. Amen.
Maanake vitu vyote vinafanyika katika ulimwengu wa kirohoni. Bwana apewe sifa.
Amen.
Vile umekuwa leo kwa malamba katika anga ya kiroho imekwisha kutendeka. Bwana apewe sifa.
Amen. Amen.
Sasa inaenda kuachiliwa ikapata kujidhihirisha katika ulimwengu wa kimwili, ukapata kuiona katika macho yako. But in the spiritual world mahali pale tayari Bwana ameshatenda.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Chochote mahali pale alikuwa akikiomba Mungu katika ulimwengu wa kiroho ameshaachilia jawabu yake katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Na ndiposa mchungaji akasema unapoenda kutoka mahali pale ule mlango utaenda kukumbatia katika mikono yako ukapate kuwa ni chako, ukapate kutembea nacho.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukapate kuwa na ushuhuda ndani ya kinywa chako.
Mm.
Maana yake ni Jehova na hakuna aliye kama yeye.
Amen.
Tunasema na Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na Amen.
Na useme amen. Mstari wa 16 akasema, kwa siku nyingi nitamsimbisha nami nitamwonyesha wokovu wangu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu anasema kwa siku nyingi atakusimbisha.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa siku nyingi Mungu atakuwa pamoja na wewe.
Mm.
Mungu atakuendesha mpaka mahali pale uzeeni wako. Haleluya.
Amen.
Ukapata kuwa na miaka mingi kuna baraka ndani yake, miaka mingi kuna uzima ndani yake, miaka mingi mahali pale iko na utukufu wa Mungu.
Mm. Ndio.
Bwana apewe sifa.
Amen. Amen.
Ukapata kutembea mpaka miaka yako mahali pale ikamilike, manake 92 mstari wa 14 anasema waliopandwa katika nyumba la Bwana watastawi katika nyumba za Mungu wetu, watazaa matunda hadi wakati wa uzee. Haleluya.
Amen.
Hata wakati mahali pale utakuwa na hali ya kuzeeka, utakuwa na matunda, utakuwa na baraka zake Mwenyezi Mungu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Hautakuwa na hali ya kuzeeka ovyo ovyo. Haleluya.
Amen.
Utazeeka mahali pale ukiwa na utukufu wa Mungu.
Amen.
Utazeeka mahali pale ukiwa na ushuhuda wa Jehova. Utakuwa na ushuhuda mahali pale na mema ya Jehova atakuwa ndani yako.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Yes.
Na hiyo inasema mahali pale watakuwa na watajaa utovu, watakuwa na umbichi.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Hautakaukiwa wala hautakosa matunda. Yeye mahali pale aliyopandwa katika nyumba la Bwana.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Wakati watu wanasema uchumi ni mbaya, mahali pale uchumi wake unakuwa ni mzuri.
Mm.
Wakati wanasema mahali pale kuna njua, kuna kuanga na umbichi ndani yake, hakuna njangwa ndani yake. Haleluya.
Amen. Amen.
Kuna kuanga na umbichi. Umbichi mahali pale ni kama ule mti mahali pale uko na matawi ya green. Haleluya. Ule mti mahali pale haukauki.
Amen.
Bwana apewe sifa. Na ndiposa akasema ni ule mti uliopandwa kando kando ya mito ya baraka.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Mizizi yake mahali pale inaenea katika ule mto, na ule mti mahali pale unakuwa mbichi, unakuwa na matunda hata wakati wa hiari, wakati kuna kiangazi, wakati mahali pale kuna jua. Haleluya.
Amen.
Ule mti mahali pale ukosange matunda. Na ile yote akasema na lolote ule mtu analolifanya mahali pale inafanikiwa. Maanake Mungu anabariki mikono yake. Haleluya.
Amen.
Maanake amekwisha mahali pale kujipanda katika nyumba la Jehova, amekwisha kujipanda katika madhabahu ya Jehova, amekwisha kujiunganisha neema ya Jehova. Haleluya. Mungu atamwezesha mahali pale akapate kuendelea, akapate kunawiri, akapate kuongezeka, akapate kuwa na matunda mpaka wakati wa uzeeni.
Amen. Mm. Yes.
Haleluya.
Amen. Amen.
Hatakuwa na haja kukosa fedha wala mahali pale kukosa mali, hatakosa amani moyoni mwake, hatakosa afya katika mwili wake, atakuwa na afya ya kudumu milele na milele.
Mm. Amen. Mm.
Na usema na Yesu asikie atusaidie.
Bwana Yesu asikie na atusaidie.
Au sema amen.
Amen.
Anasema ni yule mtu aliyopandwa katika madhabahu ya Bwana atastawi katika nyua zake.
Mm.
Haleluya. Mungu anasema atakufanya ustawi wakati utakaa katika nyua zake, katika madhabahu yake, au ukiwa chini ya uvuli wake.
Amen.
Basi apewe sifa.
Amen.
Ukiwa ndani ya kanisa lake mahali pale, hapo ndipo Mungu atakufanya ukapate kustawi, ukapate kuongezeka na ukapate kunenepa na ukapate kuwa na baraka za kukaa milele na milele. Haleluya.
Amen.
Wanga naambia watu, hautapata Mungu kwa jirani yako, hautapata Mungu kwa majirani, hautapata Mungu mahali pale kwa masengenyo, hautampata Mungu kule kwa dhambi, hautampata Mungu mahali pale kwa zile vigeti za dunia.
Yes. Yeah. Yeah.
Haleluya. Bali utampata Mungu katika nyumba lake.
Amen.
Anasema watakao watastawi katika nyua za Mungu wetu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Wakikaa katika chini ya hema yake, chini ya nyumba lake mahali pale, wakiwa wameunganika na ufalme wake. Haleluya. Wakiwa wameunganika na madhabahu matakatifu, hapo ndipo Jehova atawafanya wakapate kustawi, wakapate kuongezeka, wakapate kunenepa, wakapate kuwa na matunda ya kudumu milele na milele.
Amen. Mm.
Haleluya.
Amen.
Wakifanya kazi, zile kazi zitaenda kustawi, hiyo biashara itakuwa na faida ndani yake.
Amen. Yes.
Haleluya. Na kazi ya mikono yake mahali pale itainuka, watoto wake watakuwa baraka.
Amen. Ndio.
Haleluya. Ndoa yake mahali pale, ile mtu itakuwa ni ndoa ya baraka, itakuwa na amani ya Bwana milele na milele.
Amen.
Na usema na Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Kama ni huduma mahali pale itaenea.
Yes.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Yule mtu mahali pale atakuwa na utajiri, atakuwa na baraka za Jehova, atakuwa na amani ya Bwana, atakuwa na ushindi wa Bwana.
Amen. Mm. Mm. Ndio.
Na ni yule mtu aliyejipanga katika madhabahu ya Bwana, yule mtu mahali pale anakaa chini ya uvuli wa Jehova, anayetembea mahali pale akiwa connected katika ufalme wake Mwenyezi Mungu.
Yes. Amen. Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen. Amen.
Hakuna siku hata moja mahali pale atakuwa disconnected, atakuwa kila wakati mahali pale ameunganika katika ufalme wa Jehova.
Mm.
Haleluya.
Amen. Amen.
Hapo ndipo Mungu atamfanya akapata ustawi, Mungu atamfanya akapate kuwa na baraka, Mungu atamfanya akapate kuwa na amani, Jehova atamfanya akapate kuongezeka, Jehova atamfanya akapate kuinuka, na baada ya kuinuka mahali pale ataenda kunawiri, maanake atakuwa connected katika baraka zake Mwenyezi Mungu.
Mm. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Nasema na Yesu apewe sifa.
Amen. Bwana Yesu.
Maanake madhabahu ya Bwana ni kisima. Mungu anasema amebarikiwa yule mtu asiyokwenda katika shauri ya wakosaji, wala kuketi Barazani pa wenye mizaa, bali kila wakati mahali pale hupenda sana kutafakari, hupenda kunena sheria yake Mwenyezi Mungu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Akasema amefananishwa na ule mti uliopandwa kando kando ya mto. Bwana apewe sifa.
Amen.
Mizizi yake inaenea na kukunywa maji ya ule mto, hivyo mahali pale matawi yake yatakuwa ni mabichi kila wakati, na ule mti mahali pale hautakosa matunda hata wakati wa hiari. Haleluya.
Amen.
Wakati mahali pale kuna kiangazi, wakati kuna jua, wakati mahali pale kuna vita. Haleluya.
Amen.
Wakati mahali pale kuna uchumi ni mbaya, yule mtu mahali pale hatakosa chakula, yule mtu mahali pale hatakosa mavazi, yule mtu mahali pale hatakosa mahali pa kuendea, mahali pako na utukufu wa Mwenyezi Mungu.
Yes.
Bwana apewe sifa.
Amen. Amen.
Kwa hivyo kama vile neno linavyosema ni kama ule mti uliopandwa kando kando ya mto, nalo ukijipanda katika madhabahu ya Jehova, maana katika madhabahu ya Bwana kunazo chemichemi za uzima. Haleluya.
Amen.
Kunazo chemichemi za baraka, kunazo chemichemi za kuendelea, kunazo chemichemi mahali pale za kufaulu.
Amen. Yes.
Utakuwa na faulu kila wakati. Haleluya.
Amen.
Because you are connected always. You are connected 24 hours. Bwana apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakati laini yako ya safari unaweka katika simu yako mahali pale na wako connected. Mtu yote mahali pale anaweza kupigia simu. Haleluya.
Amen.
Ama kutumia fedha mahali pale because simu iko connected katika network ya Safaricom.
Safaricom.
Lakini ukitoa mahali pale itakosa ile network. Bwana apewe sifa.
Amen.
Sasa nasema katika nyua za nyumba lake watastawi, watanenepa, wataongezeka, watapanuka. Haleluya.
Amen.
Nataka nikuombee siku ya leo, usiwahi kosa nafasi ya katika nyumba lake Mwenyezi Mungu.
Amen.
Usiwahi kosa nafasi mahali pale ya kuomba. Usiwahi kosa nafasi ya kusoma neno.
Amen.
Usiwahi kosa nafasi mahali pale ya kumtukuza Jehova.
Amen.
Ukiwa katikati ya ufalme wake ama katika nyumba lake.
Amen.
Maanake hapo ndipo Mungu atakufanya ustawi.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Hapo ndipo Mungu atakufanya wapate kuendelea.
Ndio.
Ukapate kunenepa na ukapate kuongezeka.
Yes.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Nikawa nikiambia watu kule Mvute siku ya juzi mahali pale wasikuwe na kutamani sana kuombewa. Haleluya.
Amen.
Watamani sana kujua kuomba. Ndio sababu wanafunzi wa Yesu Kristo alimwambia Yesu atufunze jinsi ya kuomba.
Amen.
Yesu akawakalisha chini na akawafunza. Haleluya.
Amen.
Na from there akawaambia wadumu katika maombi kila wakati. Wasije mahali pale wakaacha maombi. Maanake maombi ni njia ya kujiunganisha na nguvu ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Ni communication yako na Mungu wako, unawakilisha neno lako kwa Mungu wako. Basi apewe sifa.
Amen.
Na hivyo Mungu anaachilia jawabu katika jina la Yesu Kristo, na useme amen.
Amen.
Na useme amen.
Amen.
Sasa akasema pale chini, watangaza ya kuwa Bwana ni mwenye adili, mwamba wangu ndiye ndani yake hamuna udhalimu. Haleluya.
Amen.
Mungu wetu ni Mungu wa fadhili na ni Mungu wa amani. Mungu ni Mungu wa haki na hakikisho. Haleluya.
Amen.
Akisema amekubariki, amekubariki. Akisema amekuinua mahali pale, amekuinua.
Amen. Amen.
Akisema amekutakasa, amekutakasa. Akisema mahali pale amekufungua, amekufungua.
Amen.
Haleluya. Daudi anasema Mungu wangu hana udhalimu. Mungu wangu mahali pale sio kama mwanadamu. Haleluya. Akisema uwanga anamaanisha vile amenena mahali pale Mungu amenena. Haleluya.
Amen.
Nikisema Mungu akubariki, umeshabarikiwa.
Amen.
Nikisema Mungu akuinue, umeshainuliwa.
Amen.
Nikitangazwa ukapokea uwezo wa fedha, umeshapokea uwezo kama una uwezo wa kuamini. Haleluya. Yesu anaambia wanafunzi wake, mkiwa na imani hata kama ni ndogo, kama ile mbegu ya haradali. Haleluya. Atakuwa na uwezo wa kuhamisha mlima ukapata kuhama kutoka pale uliko na kutoka kule baharini, bila kuwa na wasiwasi ama shaka ndani ya roho yake. Haleluya.
Amen.
Hapo jina akasema basi kila muombalo kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Mkiwa na hali ya kuamini mahali pale mtakipokea na kitakuwa ni chenu cha kudumu milele na milele. Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Na useme Bwana Yesu nakuhitaji.
Bwana Yesu nakuhitaji.
Na useme Bwana Yesu nakuhitaji.
Bwana Yesu nakuhitaji.
Bwana Yesu nakupenda.
Bwana Yesu nakupenda.
Naomba kibali kipya katika nyumba lako na katika madhabahu yako.
Naomba kibali kipya katika nyumba lako na katika madhabahu yako.
Naomba nikakujue na nikajue njia zako ili ukanibariki zaidi nikiwa hapa duniani.
Naomba nikakujue na nikajue njia zako ili ukanibariki zaidi nikiwa hapa duniani.
Na baada ya hapa duniani nikapokea uzima wa milele mji wa mbinguni.
Na baada ya hapa duniani nikapokea uzima wa milele mji wa mbinguni.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Haleluya.
Amen.
The more unajua Mungu, the more Mungu anaongezeka ndani yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
The more unapenda Mungu, the more Mungu anakukaribia. Haleluya.
Amen.
Ukipenda Mungu zaidi, Mungu anakukaribia. Na kukaribia ni mikono mitupu, anakukaribia na baraka zako. Haleluya.
Amen.
Nikimalizia mahali pale nasema hii mstari wa 8, Matendo ya Mitume chapter 1, mstari wa 8 mahali pale, wa 6 mpaka wa 8 na wa 14. Haleluya.
Amen.
I just read and God will bless you. Maanake Bwana ameshatenda Tangia wakati wa asubuhi. Haleluya.
Amen.
Au ukisema twende nyumbani saa hii, Mungu ameshatenda na Mungu ameshajidhihirisha na ameshajitukuza katika maisha yako na katika nyumba lako, hata katika madhabahu.
Amen. Amen.
Haleluya. Yesu akawaambia wanafunzi wake kabla achukuliwe aende mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Akawa na yale ya kuzungumza na wanafunzi wake kwenye Matendo ya Mitume 1 mstari wa 6. Basi walipokutanika wakamuuliza wakisema, Je, Bwana, wakati huu ndipo utakaporejeshea Israeli ufalme? Akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba alivyoweka katika mamlaka yake mwenyewe, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na kote katika Judea na Samaria na hata mwisho wa nchi. Mstari wa 14 akawaambia, hao wote waliokuwa wakidumu kwa moyo mmoja katika kusali pamoja nao wanawake na Mariamu mama yake Yesu na ndugu zake. Haleluya.
Amen.
Naye akasema wakawa wakidumu katika kusali katika umoja wa Roho Mtakatifu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Wakawa mahali pale wakimega mkate pamoja, wakawa mahali pale wakilisoma ile andiko, wakalisoma ile neno kwa pamoja, na wakisha kusoma ni pale wakamuomba Mungu wa mbinguni. Haleluya.
Amen.
Maanake Yesu alijua njia ya kukutana na Mungu wake ni kupitia kwa maombi, na ndiposa kila wakati akiwa katika huduma ama katika kazi yake, alikuwa akimaliza kazi yake ama huduma yake, alikuwa anawanga wanafunzi wake na kuyanga makutano. Haleluya.
Amen.
Na kuelekea kule mizeituni wakati wa usiku, na mahali pale anakesha usiku kucha akimwomba Jehova. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na akitoka pale, maandiko inasema alikuwa na nguvu na uwezo wa kuponya na kufungua na kutakaza. Alikuwa na nguvu mahali pale ya kusamehe. Bwana apewe sifa.
Amen.
Alikuwa na nguvu ya kufufua na nguvu mahali pale ya kuwabariki wateule wa Jehova, kuwanenea mahali pale vile walivyo wametamani mioyoni mwao. Bwana apewe sifa.
Amen.
Alijua ni wakati ule alikuwa mahali pale ameenda mlimani, amekesha mahali pale, ameomba usiku kucha. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na kuombea siku leo mahali pale, pokea neema ya maombi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Upokee neema ya kumtafuta Jehova bila kuwa na hali ya kuchoka na kufika mwisho.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Ukae mahali pale ukiwa connected, maanake unapokea katika nguvu za maombi, unapokea nguvu za kufanya kazi ya Bwana, unapokea mamlaka kufanya miujiza.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Yes. Amen.
Unapokea nguvu za uponyaji ndani yako, unapokea nguvu mahali pale za kutengeneza utajiri, unapokea nguvu za kufanya kazi ya mikono yako, unapokea nguvu za kujenga ndoa yako, za kujenga nyumba yako apate kusimama na kuinuka, na ikapate kunawili ikiwa katika mamlaka ya Jehova.
Yeah. Yes. Yeah. Yeah. Yes.
Bwana apewe sifa.
Amen. Amen.
Wakawa mahali pale wanandumu, wakawa mahali pale washirikiana, wakawa walikuwa na umoja na upendo. Haleluya.
Amen.
Walikuwa mahali pale wakiombeana, walikuwa mahali pale wakisaidiana, walikuwa mahali pale wakitenda kazi ya Bwana wakiwa na umoja, naye Bwana akawaaminia baraka zake, Mungu akawaaminia uzima wake, Mungu akawaaminia kibali chake. Bwana apewe sifa. Na ile kanisa ikaongezeka na ikapanuka, ile kanisa mahali pale ikanawiri, ile kanisa mahali pale ikapata watu wengi, maanake waliokuwa ndani walikuwa na umoja katika anga ya maombi na kupendana.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tukipokea hiyo neema ya maombi katika madhabahu, Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Katika huu mji wa Matuu Mwitu, tutaanza kuwa na hali ya kumiliki kila kona. Haleluya.
Amen.
Tutaanza kutawala kila kona, tutaanza kupokea baraka zake, zile baraka ametuahidia kwa ajili ya maisha yetu akamwabudu kwa haki na kweli. Haleluya.
Amen.
Maanake aliambia Musa, ndipo mtakapokwenda na kuniabudu na kunitumikia, nami nitakibariki chakula chenu na kubariki maji yenu, nitaondoa magonjwa katika nyumba zenu, hapatakuwa na mwenye kuwa tasa wala mwenye kuavya mimba.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na hesabu ya siku zenu nitaitimiza, hakutakuwa na premature death ama premature birth.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakati tutakaomtumikia Jehova katika roho na kweli. Haleluya.
Amen.
Bila kuangalia nyuma na bila kuangaliana. Simama katika nafasi, katika position yako, endelea kumwita Jehova, endelea kumtafuta Jehova, ombea kanisa la Bwana, ombea mchungaji wa Bwana, ombea ndana ndugu yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unaomwombea mahali pale, naye Mungu anakubariki. Mungu mahali pale anatenda haja ya moyo wako. Mungu anakuondolea mapito, Mungu anaondoa majaribu, Mungu anaondoa mahali pale vifungo. Haleluya.
Amen.
Anakuacha ukiwa huru ili ukapate kuwa na uwezo wa kumtumikia kwa haki na kweli. Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na Amen.
Na useme amen. Na kuombea leo ukapokee nguvu za maombi.
Amen.
Ukapokee neema ya kuomba.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Neema ya kuomba ingie ndani yako.
Amen.
Neema ya maombi ingie ndani yako.
Yes.
Neema ya kushukuru ingie ndani yako.
Yeah.
Neema ya kumpenda Jehova ingie ndani yako.
Yes.
Sasa pewe sifa.
Amen.
Maanake ni wakati amesema, maanake amekaza kunipenda. Nitamuokoa, nitambariki.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na nitamuonyesha wokovu wangu na nitamsindisha kwa siku nyingi.
Yes.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So may that grace come upon you.
Amen.
Hiyo neema ingia ndani yako.
Amen.
Hiyo neema ingia kwa nyumba lako.
Ndio.
Ingie kwa watoto wako.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Ingie kwa mandugu na madada zako.
Ndio.
Mkapate kuwa na uwezo wa kumwomba Jehova.
Mm.
Because the more you pray, the more Jehova anaingia ndani yenu. The more mahali pale unaunganika, the more unapenya, unafungua milango ya baraka mbele yako.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna malango vile umeomba wakati wa asubuhi hapa imefungua katika anga ya kiroho.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Katika ulimwengu wa kimwili you can't see them, but in the spiritual realm kuna milango imefunguliwa na Jehova.
Amen.
Na ukiwa na hali ya kuamini zile baraka Mungu amekuaminia siku ya leo, utaanza kuzipokea hata kabla kutoka katika mlango siku ya leo.
Amen.
Tunasema Yesu asikie na tena.
Bwana Yesu asikie na atende.
Haleluya.
Amen.
Sasa akasema wanafunzi wakaenda akamuuliza Yesu Kristo, wakati yule atakapokuwa akikuja katika dunia tena, hapo ndipo atakaporejesha ufalme kwa Israeli. Bwana apewe sifa.
Amen.
Yesu akaambia wanafunzi wake, si wajibu wenu, si kazi yenu mjue nyakati na majira. Haleluya.
Amen.
Mjue mipango yake Mwenyezi Mungu. Ye ile mamlaka ako nayo. Haleluya.
Amen.
Anajua ni wakati mgani wa kuachilia ufalme na ni wakati mgani sio kwa ajili ya ufalme. Bwana apewe sifa.
Amen. Amen.
Lakini akawaambia mkikaa mahali pamoja, mkidumu katika maombi, katika kusali. Haleluya.
Amen.
Hapo mtajiliwa nguvu za Roho Mtakatifu. Mtapokea mamlaka, mtapokea uwezo. The kingdom will come upon you.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Na mkishapokea zile nguvu, akawaambia mtakuwa mashahidi wangu duniani kote, kule Judea, kule Galilea, kule Nazareti. Bwana apewe sifa.
Amen.
Pembe zote za dunia mtakuwa mashahidi yangu.
Ndio.
Mtaanza kutangaza habari njema, mtaanza kutangaza matendo mema, mtaanza kutangaza nguvu za Jehova, maanake ufalme wa Jehova utakuwa juu yenu.
Amen. Ndio. Yes. Amen.
Bwana apewe sifa.
Amina.
Unapokea Roho Mtakatifu, you receive the kingdom of God. Wanga inaingia ndani yako, na ikianza kuingia ndani yako, Yesu akasema, alipoanza kuomba akamwambia, ombeni hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Haleluya.
Amen.
Mapenzi yako yatendeke hapa duniani kama vile inavyotendeka kule mbinguni. Wakati ufalme ambao unapoingia ndani yako, unaanza kufanya kazi sawa sawa vile unavyofanya kule mbinguni. Haleluya.
Amen.
Ufalme wa Jehova ukiingia ndani yako, uango unaangusha kila ufalme za giza. Uango unaangusha kila kazi za ibilisi. Ufalme wa Jehova ukiingia ndani yako, uango unavunja vunja nila zote na unapokea mamlaka ya kuinuka na kutawala pamoja na Kristo.
Amen.
Yesu apewe sifa. Wale wanaotawala na Kristo wamekwisha samehewa dhambi zao, wamekwisha kuondolewa mizigo yao, wamekwisha kuondolewa nila zao, wamekuwa huru, wamewekwa huru.
Amen. Yes.
Haleluya.
Amen.
Kristo malipana kaa ndani yao. Kwa hiyo wako na uwezo wa kurithi katika baraka zake, na baraka za Kristo ni baraka za kudumu milele na milele.
Amen. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Yeye anasema aliumba vyote vinavyoonekana visivyoonekana, ni kazi ya mikono yake.
Amen. Mm.
Kwa hivyo vyote unavyohitaji viko katika mamlaka yake Mwenyezi Mungu.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
The healing you need iko katika mamlaka ya Jehova. Kazi unayohitaji iko katika mamlaka ya Jehova.
Amen.
Ndoa unayohitaji iko katika mamlaka ya nani? Ya Jehova. Kwa hiyo kisha ambatana na Yesu Kristo, sasa umeshapewa mamlaka ya kupossess ama ya kumiliki kile ulichokuwa unahitaji katika maisha yako.
Amina.
Sasa pesi.
Amen.
You have the power and the authority ya kumiliki. Alisema alikuja katika Yohana 1 mstari wa 11. Alikuja kwa wale wake, lakini wale wake hawakumpokea. Lakini wale waliompokea akawapa uwezo, mamlaka na nguvu ya kuwa wana katika ufalme wake.
Amen.
Na sio wale wana wanaozaliwa kwa mwili na damu, bali ni wana wanaozaliwa kwa nguvu na uwezo wa Roho Mtakatifu.
Amen.
Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa akawaambia mtapokea mamlaka, mtapokea uwezo, mtapokea kibali, mtapokea nguvu na mtafanyika kwa mashahidi wangu katika ulimwengu mzima.
Amen.
Sio hapa Matuu Mtu peke yake.
Mm.
Bwana apewe sifa.
Amen.
It is not Matuu Mtu peke yake. Grace. Grace maana juice. Eh? Eh? Si hapa peke yake, si kwa peke yake. You receive the power and the authority ukapata kwa mshahidi wake katika dunia mzima. Ukienda kule Galilaya unatangaza Yesu ni Bwana, watu wanaokoka.
Amen.
Ukienda kule Kisukioni, Yesu ni Bwana, wanaokoka.
Amen.
Ukienda Kilimambogo, Yesu ni Bwana, wanaokoka.
Wanaokoka.
Ukienda kule Tana, wanatangaza Yesu ni Bwana, wanaokoka.
Amina.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Ukienda kule Nairobi, kule Western, kule Eastern, ukienda popote ulimwenguni, ukishataja Yesu anaokoa, watu wanaokoka, wanafunguliwa, wanaanza kutangaza jina lake Mwenyezi Mungu.
Amen. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
That is the power. Siku ya leo Mungu atia ndani yako.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amewaambia mtajiliwa na nguvu. Roho Mtakatifu akishawashukia, na ile nguvu na mamlaka itawafanya kuwa mashahidi wangu katika dunia mzima.
Mm.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ukienda chapter 2 mstari wa 46 pale kwenda chini, haleluya.
Amen.
Unasema naye Mungu akalizidisha kanisa lake kila siku na watu 3,000. Maanake walidumu pamoja wakimega mkate, wakiomba, haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Na wakifanya kazi yake Mwenyezi Mungu, because they had the power ilikuwa juu yao.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mungu hakuumba maskini. Mungu hakuumba magonjwa, hakuumba laana. Haleluya.
Amen.
Hizo ni kazi za Ibilisi. Na Yesu alipokuwa pale msalabani alisema yote yameisha, akayatia chini ya miguu yake. Haleluya.
Amen.
Sasa ukishashikamana Yesu Kristo, haya magonjwa yanakuwa chini ya miguu yako, umasikini unakuwa chini ya nyayo zako, laana zinakuwa chini yako.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Mahangaiko, mateseko, masumbuko yanakuwa chini ya miguu yako, na unapokea the power and the authority to declare the work of God katikati ya nchi ya walio hai.
Yes.
Amen.
Amen.
Haleluya.